Heshima haiishii katika salamu, Tumsifu Yesu Kristo au shikamoo. Hiyo unaweza ukaitupa tu, lakini heshima pia inaendana na kukubaliana au kumsaidia huyo unayemheshimu, yaani ni kuwa pamoja naye. Unamuona kabisa mkubwa amekutangulia umri, ana mzigo mzito, unampita tu, unashindwa hata kumpokea. Kuna wengine ndio hawapendi kupokelewa mizigo yao, lakini unamwambia baba, sijui naweza kukupokea, alafu anakwambia ah, sawa mwanangu, au anakwambia ah, hamna shida, we mwanangu, huu mzigo utakuumiza, acha tu. Kwa hiyo yani heshima sio salamu tu, lakini na matendo yako mengine yanayoweza kuonekana kwamba kweli unamheshimu huyo mkubwa. Kumheshimu mkubwa pia ni pamoja na kutekeleza yale anayokuagiza, hasa kwa viongozi. Hutaweza kusema kwamba wewe unamheshimu mkubwa wakati hutekelezi maagizo anayokuelekeza. Mzazi anakuelekeza jambo fulani umsaidie ufanye, wewe hutaki. Sasa alafu utasema kwamba unamheshimu. Lakini kuna vitu vingine pia nao wazazi jamani wakorofi wengine. Kuna wakubwa wengine wakorofi. Yaani anakutengenezea mazingira yani kukuumiza tu kwa makusudi. Sasa yani sasa hata mtihani huo unaweza ukawa mgumu wakati mwingine. Yaani kukuumiza tu ili aone wewe una heshima au huna heshima, anakutengenezea mizigo mizito ambayo haibebeki. Sasa hapo inabidi umwambie kwa kweli, sasa mama, hili limezidi. Hili limenizidi nguvu na kuheshimu kweli, lakini hili limenizidi nguvu hili. Kwa hiyo heshima, namna ya kuitoa heshima pia lazima uangalie. Wakati mwingine mtu anakudai au anakutengenezea mazingira ambayo yanakupeleka kwenye dhambi au mambo mabaya maovu. Lazima umwambie kwa kweli, mimi umenizidi umri, lakini pia labda wewe ni kiongozi wangu, lakini katika hili mbona naona kama vile utanipeleka kubaya, hasa kwenye dhambi na maovu. Sasa kweli mimi nakuheshimu, lakini katika hili mimi naomba unisamehe. Ni ngumu kweli kweli kutambua hayo, ni ngumu kweli kweli, lakini basi tujifunze, tujifunze. Niseme tu kwa kifupi, tuwaheshimu wakubwa wetu kama Yohani leo alipotupa mfano wa kumheshimu Petro kwa kumpa nafasi aje awe wa kwanza kuingia kaburini. Basi ningeweza kusema hata saa nzima kuhusu topiki hii, lakini niishie hapo. Huo ndio ujumbe tunaopata katika masomo ya leo, somo la kwanza na somo la pili, yani Injili. Tumwombe Mungu atupe hekima ya kuweza kuyatambua hayo, hasa kumweka Yesu katika akili zetu na kumweka Yesu katika mioyo yetu na kuwaheshimu wakubwa wetu. Tumsifu Yesu Kristo.